Hii ni shamba jingine, hii ni shamba la tatu kwa siku ya leo tunatembea. Hapa ni Mkata kwa siku ya leo. Mkata tumetembea mashamba matatu. Hii shamba la mwisho tumeanza mapema na sasa hivi ndo jua linazama. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kutwa nzima. Kwa siku ya leo nafikiri shamba itakuwa la mwisho, na katika shamba hili tutatembea pia kusurvey kwa lengo lile lile la kubaini miundombinu iliyopo, hali ya udongo, uoto wa asili, mazao ambayo inaweza kuwa imefanya vizuri washai kujaribu hapa mazao, na mazao gani pengine tupendekeze yafanyike hapa, na plani nzima kuanzia labda miche ni inanunuliwa kiasi gani, kuandaa shamba kwenyewe, kusafisha shamba, kuandaa shamba tukusema hivyo, na kupanda na utunzaji. Lakini pia wakati huo tukiwa tunafanya hayo yote tunatizama, tunachungulia soko. Na AjeFarms tumerahisisha kazi ya masoko, ya taarifa za masoko. Kwa sasa hivi kupitia simu ya kiganjani unaweza kwenda katika channel ya YouTube kwa jina la AjeFarms na utaweza kujionea taarifa za masoko, iwe ni tikiti, iwe ni mahindi, iwe ni mchele, iwe ni zao lolote, mpunga, mihogo. Unaenda kwenye channel ya YouTube unaweza ukaona kwamba kwa zao lile lile ndani ya mwaka mzima limekuwa na bei kiasi gani. Je, linafaa kuwekeza? Kama ndiyo, basi enda kulima. Kwa hiyo taarifa zimerahisishwa, tumerahisisha kwa kuleta taarifa za masoko katika simu ya kiganjani. Karibu AjeFarms mashamba yanayotembea. Ndio kwanza sasa hivi tutaanza kutembea shamba hili na kuweza kubaini kama nilivyokuambia vile vigezo ambavyo nimeshakwambia hapo awali, na mwisho wa siku tutapendekeza kwa Mr. John kwamba zao gani linafaa katika eneo hili alime wakati huo akitizama, akiwa anafikiria habari ya soko. Karibu sana bwana mkubwa, nafikiri tuanze sasa hivi. Kwa hiyo na nitatumia program ya simu kama nilivyokueleza, program ya simu kwa ajili ya kupima, kupata taarifa mbalimbali za shamba hili. Kuna mto unakaa muda wote. Twende tu. Labda nielezee kidogo shamba hili au tatizo kwa twende mwisho na tutaelezea changamoto kubwa. Robo hekari inaachwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, makazi, mabanda ya mifugo. Katika shamba hili ambalo tumetoka kulipima muda huu, tumesurvey na tumebaini kwamba ukubwa ni tumetembea umbali wa mita 765.25, lakini pia ukubwa wa shamba hili ni hekta sio ekari, ni hekta 2.87, na hiyo kwa eneo la shamba, lakini kuna robo ekari ambayo tumeacha kwa ajili ya makazi na ujenzi unaendelea. Robo ekari ya shamba hili imeshatengwa kwa ajili ya makazi, miundombinu ya barabara na ujenzi uko unaendelea. Kuna vigezo vitano ambavyo tunavisisitiza kila wakati. Kigezo cha kwanza, lazima utazame eneo lenyewe. Eneo lenyewe lina miundombinu ya kutosha kupanda lile zao unaotaka kupanda, lakini pia ile eneo linafikika, eneo lina rutuba ya kutosha, eneo lenyewe udongo wake na hali ya hewa ina support kuendana na lile zao lenyewe. Hivyo hicho kitu cha kwanza ambacho pengine Mr. John tumegundua kwamba hapa alikikosea. Kukosea sio tatizo. Swala ni tatizo ni kurudia lile kosa. Kwa sababu kuna aina tatu za mitaji: mtaji mdogo, mtaji wa kati, mtaji mkubwa. Mtaji wa mdogo ni ule pale unataka kuwekeza ili upate pesa ya kuendesha maisha yako kila siku. Mtaji wa kati ni ule ambao unaweza kusubiri hata miezi 6, wakati unaendelea, familia inaendelea kuishi vizuri, watoto wanapata ada, matibabu, chakula. Huo ni mtaji wa kati. Lakini mtaji wa mkubwa ni ule ambaye hata mradi ukichukua miaka 5 au mwaka mzima bila kupa matokeo, unaweza ukaendelea kuishi maisha yako vizuri bila tatizo. Kwa hiyo unaangalia siku zote, tunaangalia mkulima wetu ana mtaji kiasi gani. Kabla hajaenda kuwekeza, tunamuuliza uwezo wake, kipato chake kipoje. Lakini kama utapanda mradi ambao Msimu huu umevuna, nichukulie kwa mfano umepanda nisemee labda korosho, mwaka huu zimepanda zimeshuka bei, lakini kwa sababu ni mkorosho ule ule, mwaka kesho unaendelea kutoa matunda. Kwa hiyo hasara uliyopata mwaka huu itafidiwa mwaka kesho. Kwa hiyo inafaa sana utazame mradi wako ni sustainable kwa faida hizo nilizotaja, lakini pia unaangalia pia hatari ya kupoteza ya huo mradi ulioanzisha, kwamba inabidi mkulima sana tunamshauri aweze kuwekeza kwenye mradi ambao hatari yake ya kupoteza ni kidogo. Kwa hiyo kwa hapa Mr. John, kwa kuweka summary kwa maelezo haya, Mr. John yeye alipanda mahindi, tumeona na mihogo eneo hili. Ni kweli hili zao limezoeleka katika eneo hili la Tanga na watu wanapanda mihogo na mahindi kwa wingi, lakini tunachogundua ni kwamba mahindi yale na mihogo aliyopanda yote ilikutana na hali ya hewa hapo kwa kigezo cha eneo, kwamba wakati anapanda mvua zikawa zinakata na shamba lote hekta 2.87 ambayo ni takriban ekari 7 hivi ama 5 hivi plus, zote zimepotea, zote hazikuweza. Mihogo imenyauka, mahindi ni kama unavyoona mtazamaji kwamba mahindi hayakuweza kukua, yamedumaa, yameharibika, huwezi kupata hata hindi la kuchoma. Na kama wewe bado ni uko umefanya makosa kama Mr. John, Rasta John, ndio vizuri zaidi. Kama umefanya kosa bado hujachelewa. Kama nilivyodokeza hapo awali, kwa ukanda wa pwani tumeleta huduma eneo la karibu nawe, Miono pale karibu na Msata, kata ya Miono, hii ni wilaya ya Chalinze Bagamoyo. Unaweza pia kutufikia katika kituo chetu, ofisi yetu, ambapo tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaweza kuwafikia wakulima kwa wepesi zaidi. Waweza pia kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Pole sana mkubwa. Naona kama ndio mwanaume, kuzaliwa mwanaume mateso bwana. Kuzaliwa mwanaume mateso. Kuzaliwa mwanaume mateso. Kwa hiyo ukiona mwanaume analia ujue amekutana na maswaibu mengi, amekutana na matatizo mengi. Mwanaume kufika hatua mpaka anatoa machozi ujue kweli amemkuta. Na hapa Mr. John, Rasta John kweli hapa amemkuta, amepoteza pesa nyingi, lakini sio mwisho wa dunia. Kuna njia bado, kuna mwanga, kuna mwanga unatokea. Naamini tutafanya mambo kadha wa kadha na tutatatua tatizo hili. Sawa sawa.